Tumekutana katika game yetu hapa Lupaso, nia na madhumuni wana Simba Sports, nikiwa kama balozi wa Grant kupata alama tatu muhimu kuelekea kwa mashindano yetu ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo pasi na shaka yoyote na uhakika alama tatu tutaipata kweupe kakaangu.
Bana, mlimisi burudani ya kimataifa Benjamin Mkapa.
Ndio maana yake Simba sisi ndo wazee wa burudani. Kwa hiyo burudani ndio imerudi hapo Lupaso. Kwa hiyo pasi na shaka yoyote wana Simba wenyewe wote tunajua kwamba leo lazima tupige pila sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Amos Makalla mwenyewe anajua. Kwa hiyo kiwa mwana Simba hutakiwi kuwa na wasiwasi na yote. Tunacheza na wakubwa wenzetu, tutacheza kikubwa kubwa, tutapata alama tatu safi na goli mbili, wakijipindua tutapigwa na za kuendelea kakangu.
Bana, Raja wakati wanatua baadhi ya wachezaji wakawa wanasema wanataka goli mbili tu wao washinde mbili tu.
Wacha waseme, lakini mpira sio mdomo kama walivyokuja wao. Sisi hapa ni kwetu, Lupaso hapa tushamchinja kila mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo wao wakae waelewe, lazima wachinjwe hapa Lupaso. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, wao wenyewe wanatujua mziki wetu, hao wanatujua. Dakika 20 tu za kipindi cha kwanza tayari tushapata tokeo, tayari tushapata matokeo. Kwa hiyo na uhakika benchi langu la ufundi, na uhakika na viongozi wangu jinsi walivyopanga. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote, nimemwona mwekezaji wetu Mo ameshaingia Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuchagiza game yetu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakaangu, na uhakika kupata pointi tatu muhimu. Sina wasiwasi na yote kakaangu.
Putin hayupo leo Putin.
Ukishakuwa mwana Simba yoyote, kocha wetu namwamini Brazil Robertinho Oliveira anajua mwenyewe apanga wachezaji wa aina gani, inshallah tutapata matokeo. Kwa hiyo yote atakayepangwa anajua kabisa, na sisi tuko nje huku tunachagiza katika kuhamasisha. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, yote atakayepangwa ni mwana Simba, atajua lazima atetee logo yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakangu, tutapata matokeo mazuri.
Pasi ngapi leo usipiga?
Leo baadaye nitakwambia, maanake unapokuambia habari ya pasi lazima nione mpira wenyewe.
Usihesabu.
Nizihesabu sasa hapo.
Zihesabu zile
Sijazihesabu sasa, mimi sipendage kwa muongo muongo. Unapoambia watu hivi afu baadaye tena inakuja kuwa hivi. Kama jamaa yetu wale, nafikiri jamaa mmoja aliekti alisema kwamba hata kwenda mitaani
Mimi sishiki speaker.
sishiki kispika, matokeo yake kaja kuwa Zuena.
Nikaambia kuhusu Aziz Ki.
Kaja kuwa Zuena, yani aminiki pande mbili, alikuwa mweusi kaenda kujichubua. Alikuwa anaongea hivi mara namuona mara mtaani kainama, mara anaruka sema kiko wapi? Sisi ndo Simba blaza. Lolote tunalofanya Simba Sports tukiongozwa na Ahmed yetu Ali Nicolaiza, meneja wa habari, lazima wengine watagezea. Ndio maana naambia katika wasemaji wote, wanahabari wote Tanzania hii hakuna kama Ahmed Ali Nicolaiza. Ndio watu tunaona wamegezea, wanaona aibu. Kila tunakokwenda sisi matokeo yake wanagezea. Tukifanya hivi wanagezea. Yeye yule yule si aliwaambia jamaa zao watachukua kombe la Afrika, wako nafasi gani sasa hivi? Ndio mle mle anaambia watu mshamba elewe, ndio watu wanaona. Kwa hiyo nachokwambia tu na Simba, dua na sala ndio kila kitu. Kama mimi Mungu alinijalia, Jumatano nilifunga, Alhamisi nikafunga, jana Ijumaa nikafunga katika kuiombea timu yangu. Kama unavyoona wana Dodoma wapo kina Johnson Mbonia Josia na wenzake wote wamekuja kwa ajili ya kusupport Simba Sports. Kwa hiyo kama unavyoona wana Dodoma wapo, wametoka Dodoma kwa ajili ya game yetu, na wengine kutoka mikoani Arusha na nini, tuko nao leo Lupaso kakaangu.
Mama ameweka hela.
Mama ndio ameweka hela, mama ameweka goli moja milioni 5. Mimi nikiwa kama balozi wa Grant goli moja nitaongezea milioni 1 kwenda kwa kama milioni 6, nikiwa kama balozi wa Grant.
Goli kwa shida tu mjitofautishe.
Ndio maana yake. Mimi mama sasa magachawa chawa na machawa pembeni, mimi mmoja hapo wa chawa. Na mimi naweka milioni 1 kakangu.
Wewe chawa. Inakuwa sita, kwa hiyo Simba anakula sita, umeingia inabidi ale tano.
Ndio maana yake kakangu.
Ukitazama kesho bwana pia kuna maneno yanaendelea kwamba nyie na TP Mazembe mna kaurafiki fulani hivi, na wanakwambia na Raja kuna kaurafiki fulani hivi. Ukitazama mtani kesho nafasi ya Benjamin Mkapa hapa anatoka.
Unaangalia wao wanaposema wao na jamaa wa Arabu wana urafiki huo umetokea wapi? Bora ungetuambia sisi Simba Sports. Hao unavyosikia wakina Waarabu wale Waoma na wakina Luwei ndio Simba Sports wale pale tangu miaka hiyo ya zamani. Wao na Waarabu wapi na wapi kakangu? Sisi na Mazembe ndugu zetu, kama unavyoona tuliwapa Samata juzi kati, tukawapa baadhi ya wachezaji. Ukiangalia kuna Uchane tuliwapaga, ukija ukiangalia Dogo Singano naye katoka kwetu na alikuwa amekwenda kule. Kwa hiyo sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Wao wanalazimisha urafiki. Sisi na wao wote tuko klabu bingwa. Haya, kama wanamng'ang'ania Mazembe anatujua sisi kaka.
Hawajui wao.
Moze Katumbi mwenyewe anatuelewa. Waji na yule hana baya, moyo mweupe kama tishu kaka.
Hana baya.
Hana baya Moze Katumbi, ndugu zetu, rafiki zetu. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa mimi nakuwa upande wa watani. Nakuwa upande wa watani kwa sababu ni na support kwa sababu ni kimataifa. Ingekuwa kwenye ligi hapa subutu siko nao, lakini kwenye kimataifa niko nao kwa sababu pale naheshimu bendera yangu.
Singekuwa bendera.
Nisingekuwa nao, lakini kwa vile tunapeperusha bendera yetu ya taifa niko nao. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba wenzangu, Dua na sala kila kitu, inshallah tutafika mbali.
Waambie wana Simba sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu matokeo ya mpira ni matokeo ya kikatili sana. Tuliona Yodisongo Enza Luis Jose Miquissone, Simba alipotea hapa goli moja akatoka, lakini Jwaneng Galaxy Simba alipotea 3-1 tu akatoka vichwa chini. Waambie wana Simba.
Anachoambia watu wana Simba wenzangu, nikiwa kama balozi wa Grant pasi na shaka na yote, mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kusurua, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini target na nia madhubuti wa wana Simba Sports ni kupata alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo mimi kama mimi leo hamna matokeo yote ninayotaka zaidi ya kupata alama tatu. Hicho ndio kilichonileta hapa Lupaso, kupata alama tatu. Wachezaji ninao, viongozi ninao, benchi la ufundi ninao, wapenzi na mashabiki wa Simba Sports na wanachama ninao. Kwa hiyo nia na madhubuti, mimi sina wasiwasi na yote, alama tatu tutapata. Haya matokeo mengine ya kusema kwamba sare si kufungwa, mimi kwa leo mimi alipo leo ni yangu ni moja tu, slogan yangu ni ile ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi tu kakaangu.
Simba nyatiwi.
Na Simba sio kuku ndo kilichonileta leo. Lazima leo jamaa tuwaonyeshe na watujue kwamba Simba ni watu wa aina gani. Hatujawahi kucheza nao hata mara moja tangu Simba imeanzishwa, lakini leo tumekuja kwa ajili watujue kwamba sisi ndo Simba na hapa ndo Lupaso. Huwa tunapatendea haki, huwa hatupafanyizi haki hata siku moja, kwa heshima nchi yetu. Wao wenyewe nafikiri umeona wanakuja kushangaa vitu vingi. Wamekuja kushangaa uwanja kama huu hawajawahi kuona barani Afrika. Upo uwanja kama huu, uwanja huu wa kisasa, uwanja safi. Ukija ukiangalia tuna sehemu nyingi tu za utalii ambazo kwao hazipo. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, dua na sala ndio kila kitu, inshallah tutapata alama tatu kaka.
Chama nimeona ameposti asubuhi asubuhi hivi akaandika kwa Mkapa
Atoki mtu Lupaso, malizia Lupaso. Mkapa kwao ni Lupaso.
Lupaso.
Ukitoka Masasi mjini ukienda njia Mtepa, ukikunja kulia ndo unakutana Lupaso. Mkapa kwao ni Lupaso. Lupaso ndo hii hapa. Na sisi ndo waasisi wa hapa Lupaso kakaangu.
Kwa mara ya kwanza kama ikitokea Saido atakuwepo, atavaa uzi wa Simba katika michuano ya kimataifa na anauvalia hapa nyumbani. Ukimwangalia, utegemee nini kwake leo?
Hii sana sana mimi mwalimu Oliveira Robertinho Oliveira ni Brazili, anajua mwenyewe wachezaji wake jinsi atakavyowapanga, atakavyowatumia. Kwa mimi sina wasiwasi na imani mwalimu wangu anajua kama Saido atamwanzisha, atacheza baadaye, yeye ndo anajua. Haya mengine yote namwachia mwalimu wangu ndo anajua. Si wengine, kazi yetu ni kupiga kelele na kushangilia. Basi haya mengine tuachie benchi letu la ufundi tu kaka.
Bana, shukrani.
Pamoja pamoja, mshamba elewi. Mimi sina wasiwasi na imani mwalimu wangu anajua kama Saido atamwanzisha, atacheza baadaye, yeye ndo anajua. Haya mengine yote namwachia mwalimu wangu ndo anajua. Si wengine, kazi yetu ni kupiga kelele na kushangilia. Basi haya mengine tuachie benchi letu la ufundi tu kaka.
Bana, shukrani.
Pamoja pamoja, mshamba elewi. Mimi sina wasiwasi na imani mwalimu wangu anajua kama Saido atamwanzisha, atacheza baadaye, yeye ndo anajua. Haya mengine yote namwachia mwalimu wangu ndo anajua. Si wengine, kazi yetu ni kupiga kelele na kushangilia. Basi haya mengine tuachie benchi letu la ufundi tu kaka.
Bana, shukrani.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.